Wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI. Tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee.
Kanisa langu.
Kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote.
Haya, tujipongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Haya, tukae.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM, nikukaribishe sana katika kipindi chako cha watoto, kipindi pendwa kabisa kinachokujia majira ya saa 4 siku ya Jumamosi, lakini pia na saa 12 na nusu siku ya Jumapili. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki kizuri ambacho kwa siku ya leo watoto wa EAGT Nyamkazi chini ya mchungaji Dr. Winifrida James ambaye ni mkurugenzi wa CWI wamekuandalia kitu kizuri kabisa ambacho naamini ya kwamba kitaufurahisha moyo wako na kitaufurahisha moyo wako wewe mzazi unayetazama, mtoto, bibi, babu. Natumai kipindi cha leo kitafurahisha na kugusa moyo wako. Nikukaribishe sana. Niliyoko mbele yako hivi sasa naitwa Lepus Benedicto, ni mtoto pamoja na watoto wenzangu hapa nyuma. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha leo ambapo tutakuwa na mwalimu wetu ambaye ni mtoto mwenzetu pia, atatuongoza katika kipindi hiki. Tutajadili mambo mbalimbali ambayo yatatuimarisha na kukuza kiroho. Kwa hiyo nipende kukaribisha sana sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Mimi majina yangu naitwa Octavian Diocles na ni mwalimu wa siku ya leo. Na siku ya leo tunao mjadala wenye kichwa kinachoitwa msamaha. Katika mjadala huu tutaona mambo mbalimbali yanayotokana na msamaha, ikiwemo nini maana ya msamaha, faida za msamaha, na tusiposamehe sisi kama watu tuliookoka tunaweza kupata hasara gani. Lakini pia tutaenda kuangalia ni mambo gani tunajifunza kwa Yesu ambaye ni kielelezo chetu cha msamaha. Lakini pia kabla ya kuanza kipindi chetu hiki, nitamkaribisha mtoto kati yetu hapa atufungie kipindi chetu kwa maombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nehemia Prince Jason. Tunafungua kwa kipindi hiki. Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana, asante. Tunapofungua kipindi hiki utulinde, ututetee katika jina la Yesu nasema amen.
Amen.
Haya, tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Mpenzi msikilizaji, kama ulivyosikia mtoto wetu hapo mmoja ametufungulia kwa maombi, na sasa tunaenda kuanza kipindi chetu, na nitawakaribisha watoto baadhi hapa tunapoenda kuanza majadiliano yetu haya ya msamaha, watuambie nini maana ya msamaha, yaani wanaposikia neno msamaha wanaelewa nini. Karibu watoto, kipindi chetu kinaitwaje?
Msamaha.
Nini?
Msamaha.
Nini?
Msamaha.
Sasa unaposikia neno msamaha unaelewa nini? Yaani mtu anapokuja anasema msamaha unaelewa nini? Kama kuna chochote unachoelewa nyosha mkono. Karibu Ezra.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa Godwin Joshua Justus. Msamaha ni hali ya kuacha hasira au chuki. Asante.
Amen. Si tumemsikia mtoto mwenzetu?
Ndio.
Ametuambia msamaha ni nini?
Ni hali ya kuacha hasira au chuki.
Aha. Sasa mwingine ambaye anaweza akatuambia nini maana ya msamaha?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ezra James, naenda kutoa maana ya msamaha. Msamaha ni ile hali ya kuachilia chuki au kuachilia kosa ulilotendewa na mtu na kusahau.
Amen. Si tumemsikia mtoto mwenzetu?
Ndio.
Haya, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Ruth James. Msamaha ni hali ya kuachilia na kuondoa kinyongo moyoni. Ni hali ya kuachilia kinyongo na kusahau matendo mabaya yaliyotendewa.
Amen. Si tumemsikia mtoto mwenzetu?
Ndio.
Naona kuna mtoto ana swali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina naitwa Letus. Nina swali kwa mtoto mwenzetu hapo Lucy alisema kwamba Msamaha ni hali ya kuondoa kinyongo kilichoko ndani ya moyo wako. Sasa mimi ningependa kufahamu zaidi, anipe maelezo zaidi nini maana ya kinyongo. Naposema kuondoa kinyongo, kinyongo ni nini yani? Asante.
Amen. Si tumemsikia mtoto mwenzetu hapa?
Ndio.
Ameuliza swali kwamba mtoto mwenzetu ametuambia kwamba msamaha ni hali ya kuachilia kile kinyongo ambacho kinakuwa ndani ya moyo. Sasa yeye akauliza swali, amesema hajaelewa nini maana ya kinyongo. Nani anaweza akatuambia nini maana ya kinyongo? Karibu wewe hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Daudi. Kinyongo ni chuki iliyo ndani ya mtu. Asante.
Amen. Tumpongeze. Muuliza swali vipi, umeelewa? Amen. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, sasa tumemaliza nini maana ya msamaha. Tumewasikia watoto wako wametuambia msamaha ni hali ya kuachilia kitu kinachokuwa ndani ya moyo, lakini pia wengine wametuambia kwamba msamaha ni hali ya kusahau yale matendo mabaya uliyotendewa. Lakini na mimi pia nitaenda kutoa maana yangu ninayoelewa kuhusiana na msamaha. Msamaha ni hali ya kusamehe au kuondoa hatia au kosa la mtu, lakini pia msamaha unaweza kusema ni kuachilia kosa la mtu na kutomlipizia baya kama Mungu anavyokusamehe. Lakini pia Biblia imetuasa juu ya msamaha, na tutaenda kuangalia katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 14 hadi sura ya 6 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Biblia pale inatuasa juu ya msamaha, ambapo Biblia inatuambia kwamba katika kile kitabu cha Mathayo inasema kwamba tusamehe ili nasi tusamehewe, lakini tusipowasamehe watu wenzetu hatutasamehewa. Kwa hiyo tunaona Biblia hapa tayari imeshatuagiza sisi kama watu tuliookoka au hata mtu yule ambaye hajaokoka, Biblia inatuagiza tusamehe, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tukisamehe na sisi tutasamehewa, lakini pia tusiposamehe hatutasamehewa, kama tulivyowasikia watoto wetu. Watoto umeelewa?
Ndio.
Sasa nyie mmetuambia nini maana ya msamaha, na nimewauliza na mmetujibu. Sasa kama ametuambia maana ya msamaha na tumesoma kwenye Biblia inatuambia kwamba tusamehe nasi tufanyeje?
Tusamehewe.
Tusiposamehe
hatutasamehewa.
Sasa mimi nina swali kwenu. Kama mlivyotuambia maana ya msamaha, nani aliwahi kumsamehe mtu? Yaani unatuelezea ni walikukosea kosa gani na ulichukua hatua gani? Kama ulimsamehe utatuambia, na kama hukumsamehe utatuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Majina yangu naitwa Godwin Joshua Justus. Kwa mimi nilimpa mtu peni yangu. Sasa alikuwa anaitumia kwa muda mrefu. Kuja kugonga kengele ya kwenda nyumbani, ndo nikamshtua mwenzangu kwamba ninaomba peni yangu. Mara nikasikia kwamba ameipoteza. Nikashangaa nikasema, umeipoteza? Nikashikwa na hasira sana. Sasa nikasema ngoja nimsamehe. Asante.
Amen. Amen. Si tumemsikia mtoto mwenzetu? Aha. Sasa nani mwingine aliwahi kusamehe? Karibu Sharon.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa Sharon Antidius. Mimi hapa nilishawahi kukosewa. Rafiki yangu alichukua daftari langu, nilimwazima daftari langu. Hivyo mwazima sasa anaenda nalo kwao. Lakini mimi nilimwambia kwamba daftari langu usiende nalo, nataka kulitumia. Baadaye rafiki yangu kesho yake alikuja, nikamwambia kwa nini ulienda daftari langu nyumbani kwenu? Akaniambia nilisahau. Hapo hapo nilichukua hatua tu ya kumsamehe na kuachilia kinyongo kilichokuwa ndani yangu, kwa sababu alinikosea na daftari nilikuwa nina uhitaji nalo. Asante.
Amen. Amen. Si tumewasikia watoto wenzetu waliowahi kusamehe?
Ndio.
Haya, nani mwingine aliwahi kusamehe? Haya, karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Niki Jennifer Kalishi. Rafiki yangu aliniibia penseli yangu, nikamwambia anipe penseli yangu, akanipa nikamsamehe.
Amen. Na nani mwingine aliwahi kukosewa na akasamehe? Karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina naitwa Letus. Kwangu mimi kama alivyosema mwalimu kwamba ambaye ashawahi kusamehe, mimi ni mmoja wao. Mimi tukio ambalo lilitokea kwangu, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga. Tunaelewa hizi nyumba za kupanga kupitia ni nyingi. Sasa ilitokea chumba kimoja, jirani yetu akawa ameibiwa chips. Tunajua chips wewe?
Ndio.
Na mimi kwa kipindi hicho nilikuwa na umri mdogo sana. Nilikuwa mdogo kama miaka 5 au 6. Kwa hiyo walipofanya uchunguzi, upelelezi ukafanyika, na ushahidi waliokuwa nao wakasema waliziona hatua za mtoto aliyeenda kuiba ile chips. Ushahidi ikathibitika kwamba ni mimi hapa niliyechukua chips. Sasa kwa sababu ya ugumu wa maisha, mzazi wangu alinipiga sana. Alikuwa ni mlezi wangu, alikuwa anaishi na dada yangu. Alinipiga sana sana, nilikuwa kiboko cha kutosha. Na sasa alivyonipiga kwa kipindi hicho yakapita. Na mimi ni kama nimesahau, nimepita, lakini ilikuja kugundulika kwamba aliyekuwa amechukua ile chips alikuwa ni mfanyakazi wa yule jirani yetu. Kwa hiyo nikaachilia moyoni mwangu. Kwa hiyo yani nikamsamehe dada yangu, na yeye tukiwa tumekaa tunakumbushana, yeye mwenyewe anakumbuka kwamba shai kuniadhibu kwa kosa ambalo nilikuwa sijafanya, sijalitenda. Kwa hiyo nikamsamehe kwa jinsi hiyo. Asante.
Amen. Tuwapongeze wote waliojibu. Tuwapongeze wote waliojibu.
Watoto chipukizi wa Injili.
Amen. Si tumewasikia watoto ambao waliwahi kukosewa na wakasamehe?
Ndio.
Sasa mimi na swali kwenu. Najua na wengine mpo mliwahi kukosewa lakini hamjafanyaje? Nisamehe. Sasa watoto, mimi nina swali kwenu. Kama mlivyotuambia kwamba mliwahi kukosewa na wale watu waliowakosea mliwasamehe. Sasa nyie mlipata faida gani kutokana na huo msamaha ambao mliwasamehe wale? Au yaani ni matunda gani mliyavuna baada ya kuwasamehe watu wale waliowakosea?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Junior Richard. Mimi kwanza niliposamehe nilijisikia huru moyoni.
Amen, ubarikiwe. Tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Si tumemsikia mwenzetu ametuambia ni faida gani aliyoipata baada ya kusamehe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haya, nani mwingine anaweza akatuambia alipata faida gani baada ya kusamehe? Haya, karibu wewe hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Flora Edgar. Nilipomsamehe mtu nilipata amani ya moyo. Asanteni.
Amen. Mwingine, karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Godwin Joshua Justus. Faida moja ni kurejea kwa urafiki. Asanteni.
Amen, vizuri sana. Mwingine, karibu wewe hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Aaron Antidius. Mimi niliposamehe niliona kabisa nampendeza Mungu.
Amen, vizuri sana. Mwingine wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Abeli Prudence. Msamaha unajenga upendo na umoja. Asante.
Vizuri sana. Si tumewasikia watoto wenzetu wote waliojibu?
Ndio.
Si tumewasikia?
Ndio.
Na faida za msamaha si tumezijua?
Ndio.
Au kuna ambaye hajajua unaposamehe unapata faida gani? Ila naona kuna mtoto mwenzetu huko hajaelewa ana swali. Karibu ulize swali lako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na swali kwa mtoto mwenzetu aliyepita hapa, amesema aliposamehe aliona anampendeza Mungu. Ndio hivyo. Sasa mimi nataka uniambie ulionaje? Ulionaje unampendeza Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuja kujibu swali la mwenzangu hapa. Mimi niliposamehe niliona kabisa nampendeza Mungu, kwa sababu kwenye Biblia inasema msiposamehe nanyi hamtasamehewa. Mimi nikaamua nimsamehe afu nipendeze Mungu.
Amen, vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyowasikia watoto hapa wametuambia baada ya kusamehe ni faida gani walizipata. Lakini pia katika faida hizo walizotutajia, kuna wengine wametutajia waliposamehe walikuwa huru, wengine wametuambia kwamba walisamehewa pia nao, lakini pia wengine wametuambia walimpendeza Mungu. Lakini pia mpenzi mtazamaji, naamini na wewe uliwahi kusamehe na yako matunda uliyoyapata. Hata wewe mtoto uliyeko nyumbani na imani uliwahi kusamehe. Sasa tutaenda kusikia kwa watoto hapa.
Usiposamehe au unapokuwa umeshindwa kumsamehe mtu ambaye atakuwa amekosea, unaweza ukapata hasara gani? Haya watoto, tunaposhindwa kusamehe tunaweza kupata hasara gani? Karibu wewe hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Nduwake Fadhili. Nitaenda kutoa hasara mojawapo, usiposamehe utapata hasara ya kutojibiwa maombi yako kwa Mungu, kwa maana utakuwa umemchukiza Mungu.
Amen, vizuri sana. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Elisha James. Hasara mojawapo, usiposamehe na wewe hutasamehewa, kwa sababu kwenye Biblia wanasema usiposamehe naye Baba yako wa mbinguni hatasamehe.
Vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Amina Yuja. Hasara ambayo mtu ataipata asiposamehe atakuwa na msongo wa mawazo.
Vizuri sana. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Abel. Usiposamehe utakosa amani ya moyo.
Vizuri sana. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Zakaria. Hasara utakayopata usiposamehe utabaki na kinyongo moyoni.
Amen, vizuri sana. Mwingine? Karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Baraka Danusi. Mtu asiposamehe, hasara mojawapo ambayo anaweza akaipata ni kwamba atatengeneza migogoro. Kwenye migogoro unaweza ukajikuta usha wa kwanza hata watu wengine wanaokuzunguka, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ambaye makwazo yaje kwa sababu yake. Kwa hiyo usiposamehe unaweza ukajikuta wewe mwenyewe una kinyongo, lakini pia unasababisha makwazo kwa watu wengine wanaokuzunguka. Asante.
Amen, vizuri sana. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Abigail Musa. Hasara nyingine mtu atakayopata atakuwa mtumwa wa shetani na atamtumikia shetani katika dhambi.
Amen, vizuri sana. Asante nyinyi watoto mliotuambia hasara za kutokusamehe. Sasa mimi watoto na swali kwenu. Mfano mtu amenikosea na anajua kabisa amenikosea na anaanza kuniomba msamaha. Je, nimsamehe bila kuja kuniomba msamaha? Karibu kama una majibu. Karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Frida Daudi. Mimi nitamsamehe. Kwanza nitaenda mbele za Mungu, nitamwambia Mungu fulani amenikosea hiki na hiki. Alafu nikishamaliza, lakini nitamwambia Mungu mimi namsamehe japo yeye alitaka kuniomba msamaha. Alafu nikimaliza namfuata huyo aliyenikosea, namwambia ulikosea 1, 2, 3, lakini mimi nimekusamehe. Asanteni.
Amen watoto, vizuri sana, nimeridhika kwa majibu yenu. Nani mwingine labda ana swali juu ya msamaha, labda mwingine umepata changamoto? Karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi na swali. Kwa mfano wewe ni mfugaji unafuga mbuzi. Mbuzi wako umemwandaa kwa ajili ya Pasaka, ili umchinje ule siku ya Pasaka. Ukamtafuta ili umchinje siku ya Pasaka, ukamkuta hayupo. Baada ya Pasaka mtu anakuja anakuambia, mbuzi wako mimi ndio nilimchukua nikamchinja nikamla, sasa utanifanyeje? Huyo mtu utamsamehe au utamfanyeje?
Amen, majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa David Leusi. Kama ni mimi hapa, mimi ndio mwenye mbuzi. Cha kufanya kwa sababu mimi nimeokoka, najua na nguvu ya msamaha, nitamsamehe, lakini nitamwambia alichofanya sio vizuri.
Asante sana mchangiaji, lakini naona kama kuna mikono itakuwa watu hawajaridhika na majibu yako. Mwingine labda una swali kwa mchangiaji hapo. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba niulize swali kwa huyu anaweza kuchangia hoja kwamba amesema yeye kwamba atamsamehe kwa sababu ameokoka. Je, kama sijaokoka sitamsamehe huyo mtu?
Amen, vizuri sana. Nani anaweza akatupa majibu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Justina Joseph. Msamaha sio kwa watu waliookoka tu, bali msamaha ni kwa watu wote.
Amen, vizuri sana. Tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Amen. Muuliza swali umeelewa? Bado. Nani mwingine anaweza kutujibia swali? Karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kuongezea swali la mwenzetu hapo, mimi kwa mimi ambacho nimekifanya, kitu cha kwanza nilimsamehe kama Biblia inavyotuasa kusamehe, lakini kwenye swala la mbuzi hapo lazima kuna hatua kidogo nitazichukua, kwa sababu amechukua mbuzi wangu, lazima arejeshe. Kwa hiyo mimi sitatumia nguvu zangu mwenyewe, nitabidi nipeleke kwenye vyombo vya sheria. Kama ni mtaani, nitapeleka kwa mwenyekiti, bwana mwenyekiti, huyu hivi na hivi. Kwa hiyo mwenyekiti atasuluhisha, kama ni kulipa mbuzi atalipa, lakini nimemsamehe na mbuzi analipa.
Vizuri sana. Amen, asante Beatrice kwa majibu. Lakini pia naona kuna mikono hapa, sijui ni swali, sijui ni wote. Karibu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi na swali kwa aliyetoka kuongeza jibu hapo. Amesema mtu kama huyo aliyemkosea kwa kuchukua mbuzi yake atampeleka kwenye vyombo vya sheria ili aone airejeshe, yani ailipie. Sasa mimi na swali hapo, kuja kuona huyo mtu amekuja kuibia mbuzi, maana yake inawezekana amekosa hela ya kununua mbuzi, ndio maana amekuibia. Sasa ukimpeleka kwenye vyombo vya sheria, hata hiyo mbuzi atailipaje au ataenda kuiba nyingine?
Amen, asante kwa swali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikijibu swali la huyo aliyoniuliza, mimi haijalishi alikuwa na uwezo au hana, ila amekuja ameiba mbuzi wangu, hapa lazima atalipa, kwa sababu Biblia inatuambia katika mambo yote tuwe na kiasi. Sitamsamehe tu alafu nikaacha. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mauti itakuwa ni yeye, itabidi alipe mbuzi wangu. Ana uwezo au hana, itabidi alipe.
Asante wachangiaji mliojibu. Lakini pia watoto niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Natakiwa kusamehe makosa yote, haijalishi mtu amekufanyia kosa gani, unatakiwa kufanyeje? Haijalishi ni kubwa au ndogo, unatakiwa msamehe na ufanyeje? Amen. Muuliza swali umeelewa? Amen. Kuna mwingine mwenye swali? Karibu wewe.
Asante mwalimu kwa nafasi ya kuuliza swali. Mimi nina swali kwenye Biblia kuna mstari unasema kwamba dhambi ya kumkufuru Mtakatifu haisamehewi. Sasa mimi ningependa kufahamu, nielimisha lakini pia muelimishe na mtazamaji hapo. Kumkufuru Mtakatifu ni kufanya nini?
Amen. Karibu kwa majibu. Karibu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Baraka Dansi. Na ningependa kumjibu mwanafunzi mwenzangu aliyeuliza, je, kwamba mtu anaweza akamkufuru kivipi Roho Mtakatifu? Kitu cha kwanza, mtu anaweza akamkufuru Roho Mtakatifu pale Roho Mtakatifu anapomuonya mtu. Kwa mfano, mtu amefanya dhambi fulani au amefanya jambo fulani ambalo halimfurahishi Mungu. Sasa mtu huyo huonywa na Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu mwenyewe anamrudi, lakini yeye hataki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata neno la Mungu lenyewe linatuambia kwamba mtu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika. Kwa hiyo mtu asipomsikiliza Roho Mtakatifu nini anasema juu ya maisha yake, anaweza moja kwa moja akawa amemkufuru Roho Mtakatifu. Lakini pia njia nyingine ambayo mtu anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu ni kwamba, nitatolea mfano kwamba Mungu amemfanikisha mtu kuwa tajiri, labda amempa nyumba, amempa magari, amempa mifugo, amempa mashamba. Sasa mtu huyo anaanza kujiinua mwenyewe kwamba hivi nimepata kwa akili yangu, labda anasema, anajisifu kwamba hii ni nguvu yangu, nisingekuwa mimi mwenyewe nisingeweza kufanya chochote. Kwa hiyo hampi nafasi Mungu kwamba Mungu ndo kafanya hivi. Kwa hiyo anajiinua mwenyewe, anasema ni kwa nguvu zangu ndio maana nimepata utajiri. Asante sana.
Amen, vizuri sana. Tumpongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Mpenzi mtazamaji, kama mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama ulivyosikia hapo watoto wametuambia ni hasara gani tunaweza kuzipata ndani ya kutokusamehe, lakini pia wametutajia ni faida gani ambazo tunaweza kuzipata katika msamaha. Na faida mojawapo waliotutajia, wametuambia kwamba unapata kibali kwa Mungu, Lakini pia faida nyingine wametuambia kwamba tunaposamehe wale waliotukosea, na sisi Mungu wetu wa mbinguni anatusamehe, sawa na kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na ule wa 15, utajisomea kwa muda wako. Lakini pia katika hasara wametuambia kwamba unakosa kibali mbele za mtu, lakini pia usamehewi na wewe kwa sababu unakuwa hujasamehe. Lakini pia wakatuambia maombi yetu hayawezi yakajibiwa kwa sababu tunakuwa hatuko sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia kitu kingine kuna mtoto mwenzetu hapa ameuliza ni makosa gani ambayo hayasameheki, na kosa ambalo hayasameheki kibiblia kabisa ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Na mtoto mwenzetu akatushiria kwamba pale maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni labda unakuwa umetenda dhambi na labda Roho Mtakatifu anakushuhudia juu ya kuacha ile dhambi, unashupaza shingo yako, na mwisho Roho Mtakatifu anakuacha. Kwa hiyo ndo mambo tuliyokuwa nayo leo katika mjadala wetu huu. Lakini pia kabla hatujaahirisha kipindi chetu, lakini pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, nakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi hapa tumefika tamati. Lakini pia kitu nakusihi, endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata, na kabla hatujaahirisha kipindi chetu, nitamkaribisha mtoto mmoja atuahirishie kipindi chetu kwa maombi. Karibu mtoto mmoja atuahirishie kipindi chetu kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juvenal Didas. Tufumbe macho tutakapoenda kwa kipindi chetu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye milele. Tazama wakati huu tunapoenda kufunga kipindi chetu kwa maombi. Mungu katusaidie, Mungu neema yako tufikie Mungu. Tuendelee kurekodi vipindi vingine Mungu. Na mtazamaji Mungu aliyetutazama Mungu akaweze kupata kitu kupitia kipindi hichi Mungu. Nasema ni asante Mungu. Kwa kuwa Mungu umetusimamia toka tuanze, Mungu tumeanza salama Mungu na tumemaliza salama. Naomba tukiamini Mungu utatutangulia. Amen.
Amen. Haya watoto wazuri, tumwage mtazamaji. Haya watoto wazuri, tumwage msikilizaji wetu na mtazamaji wetu.
EAGT. Sibuka TV.